Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao siku ya leo unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Afrika Kusini, bila kusahau bara la Afrika, ni mchezo ambao utaikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Kaizer Chiefs. Ifahamike mchezo huu ni wa marudiano wa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba waliweza kupoteza mchezo wa kwanza kwa bao 4-0. Siku ya leo Simba wanahitaji kupindua meza kibabi, yani kushinda bao 4-0 ili Simba waweze kushinda bao 5-0 ili waweze kufuzu hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama unaamini Simba Sports Club siku ya leo wataweza kuibuka na ushindi wa bao 5 dhidi ya Kaizer Chiefs, gonga like hapo kisha tuambie kwa upande wako siku ya leo unaishangilia Simba ukiwa mkoa gani? Tukiachana na swala hilo, turudi katika taarifa mbaya ambayo imeweza kutufikia siku ya leo kuhusiana na kikosi cha Simba Sports Club. Ifahamike kikosi cha Simba Sports Club kinaelekea katika mchezo mgumu, kwa hiyo kinahitaji kuwa na wachezaji wake wote muhimu. Ukimwangalia mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude, ni mchezaji ambaye anacheza safu ya kiungo mkabaji. Hatusemi kwamba pengo lake basi litaweza kuathiri kikosi cha Simba, kwa sababu ukiangalia wanaweza kucheza nafasi yake, kuna Mzamiru, kuna Tadeo Lwanga. Lakini turudi katika pengo ambalo Mkude anaweza kulisababishia klabu ya soka ya Simba. Unavyoambiwa mchezaji Jonas Gerard Mkude siku ya leo ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs. Hii ni kutokana na kocha Didier Gomes Da Rosa kumkosa mchezaji huyo mazoezini tangu siku ya Jumanne, na inavyosemekana kwamba mchezaji huyu nafasi yake itachukuliwa na Mzamiru Yassin, na Mzamiru anaonekana kuandaliwa kucheza sambamba na Tadeo Lwanga, kwani kukosekana kwa Mkude katika awamu ya tatu ya mazoezi, maana nafasi yake ni ngumu sana kucheza, na kwa upande mwingine nafasi yake ni muhimu. Kwa hiyo Mzamiru anaona atafiti sehemu hiyo. Unavyoambiwa kocha wa Simba alipoulizwa kwamba nini ambacho kime msibu Mkude kuto kuonekana katika kikosi cha Simba Sports Club tangu siku ya Jumanne, basi Mkude amekosekana kambini kutokana na sababu za kifamilia, na kocha huyo hakuweza kufafanua ni sababu gani nyingine ambazo zinamfanya mchezaji Mkude kukosekana katika kikosi cha Simba Sports Club, ambapo Mkude ifahamike yeye ana matatizo ya kifamilia, ndio maana ameweza kukosekana katika kikosi cha Simba tangia siku ya Jumanne. Na ifahamike Mkude tunamuona alikuwa sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kiliweza kucheza South Africa, na siku ya leo atakosekana katika kikosi cha Simba, lakini fahamu kwamba nafasi yake itachukuliwa na Mzamiru Yassin, na watu wengi siku ya leo wanatamani kumuona Mzamiru akikaba nafasi ya Mkude, kwa sababu faida moja ya Mzamiru ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, timu inapokuwa inashambulia basi Mzamiru naye unamkuta eneo la ushambuliaji, tofauti na Mkude. Yeye ni kiungo ambaye ana defense sana, yani yeye ni mgumu sana kwenye kupanda kwenda mbele, lakini Mzamiru vile vile timu inapokuwa inashambuliwa unamkuta yupo eneo la nyuma. Kwa hiyo ni namba 8 ambaye anacheza vizuri sana ukimwangalia Mzamiru, ndio maana tunamuona anapata nafasi ya kucheza kutokana na jinsi anavyo kamilisha majukumu yake akiwa ndani ya uwanja. Lakini ukiachana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Mkude kuukosa mchezo wa leo, basi mchezaji mwingine ambaye ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs ni Perfect Chikwende. Ifahamike usajili wa Chikwende ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, aliweza kusajiliwa kwa ajili ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau kucheza ligi kuu. Lakini kwa upande mwingine tayari alikuwa ameshaitumikia timu ya Platinum kutokea Zimbabwe, ndiyo maana mchezaji huyu atashindwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sababu tayari alishacheza mashindano. Lakini tukiachana issue hiyo, basi tunaona kwa upande mwingine taarifa si nzuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni msemaji wao Haji Sunday Manara siku ya jana aliweza kumpoteza bibi yake mzaa baba, yani Mama Sunday Manara. Tunamfahamu Sunday Manara ndiye baba wa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wanaelekea katika mchezo huu wakiwa tayari wana taarifa ama wana wachezaji ambao watawakosa ni wawili, Mkude pamoja na Perfect Chikwende, bila kumsahau msemaji Haji Sunday Manara. Hatujajua kama atakuwepo uwanjani ama la, kwa sababu msiba umeweza kumkuta siku ya jana. Dondosha maoni yako kutokana na changamoto ambazo Simba Sports Club wameweza kukumbana nazo kuelekea katika mchezo wa Kaizer Chiefs. Kama unaamini Simba itapata matokeo, basi gonga like nyingi hapo, kisha dondosha maoni yako. Simba siku ya leo watashinda goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.